Ya bahari. Bahari kwa sasa hivi inamega tabaka kubwa la ardhi ya nchi kavu, na shuhuda wewe mkuu wa wilaya kama utashuhudia, kama utapata kutembelea, tuna madarasa yetu hapa, naamini mwakani huji kuiona hiyo. Haihitaji masika, hiyo haihitaji mvua kubwa, hiyo kila ukifika mwezi wa 9 unapoanza kubadilika pepo zile tunazoita pepo za vuli, mvua za kaskazi, bahari inakuwa tabaka kwa tabaka la ardhi. Na sisi wananchi kwa kuweza kuzuia kisiwa chetu hiki au kijiji chetu ya Bweni kisiliwe, hatuna uwezo, kwa sababu tuwahi kutembelea katika maeneo ya wenzetu kama kule Songosongo, tuliona namna gani mawe yalivyotupwa pale na kuzuia mmomonyoko ule, mawe ambayo hawezi kuchukua mtu labda skaveta ili akatupe pale. Kwa mawe haya kokota sisi tukaja kuchukuliwa tu na nguvu ya bahari. Hilo ndio kero langu mimi na ndio kero ya wananchi wa Bweni wanaishi pwani pwani. Kuna hatari tukahama mpaka hapa miaka mingi, miaka 10 tujayo, sababu rusinga maji yako hapa.
Niungane na wenzangu kwenye hilo pamoja na kushukuru, lakini katika kushukuru kwamba niseme Mwenyezi Mungu anasema kwamba man lam yashukuru kalili la yashukuru kasiri. Kama mtu hawezi kushukuru kidogo, hata kingi akipewa hashukuru. Kwa kile tulichopewa sisi watu wa Bweni nasema tunashukuru. Lakini Mtume naye akasema man kalia alkalili ya msagana. Ukimwona mtu katosheka na kidogo alichopewa, huyo tajiri katika nafsi yake. Ukimwona mtu kidogo kapewa na nafsi yake haitakati, huyo si mtu mzuri. Mimi niseme kwa wenzangu tunashukuru, watu wa Bweni tunashukuru. Lakini nije kwa wenzangu, kwa historia ya kijiji cha Bweni kinachoenda bila kufanyiwa mipango. Ndugu yangu leo simama hivi sasa. Siku moja kulikuwa na mkutano hapa hapa nakumbuka wa kuibua miradi hii ya kijiji, tuliibua miradi ya mikoko, lakini yeye alisema hivi, kwa kijiji chetu kinakuelekea kuna stahili tuwe na mifereji inayotoa maji juu kupeleka pwani. Bila hivyo kijiji kitakuta, kwa sababu nyuma tulikotoka kwa asili yake kijiji hiki wazee wetu tumekuja kuwakuta nyumba zao furusuti, yani akisha kujenga nyumba kama hivyo, mtu imewambwa makuti chini, juu imezekwa na mlango wa makuti, na haibi mtu, hakuna chochote. Tulikuwa na ndio nyumba zetu kwa wakati ule. Lakini sasa hivi ukiangalia idadi kubwa ya nyumba za Bweni ni nyumba za bati, nyumba ambazo saa moja tu kama itanyesha mvua maji yake yatasambaa Bweni yote, itakuwa hatari bila kujengwa hiyo mifereji. Na sio mfereji ule tu kama anavyozungumza Bweni, kwa kuiangalia si chini ya mifereji mitano ya kushusha maji pwani, na maji hayo sio yaishie pale katika ufukwe, yaende mpaka kwenye mwani mweusi. Pale ndipo bahari ilipokuwa madhubuti. Hilo jambo ni kubwa, ni gumu, nataka wataalamu wafike pale waone nini hicho kinachoongelewa, wao wafanye nini, wao wapi zitafutwe hizo fedha. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba hii ni hali ambayo inatu hicho kimbunga cha Hidaya, mimi kwa mara nimesikia kwa wazee wangu, maana mimi nilikuwa mdogo. Kimbunga cha mwisho hapa kimetokea mwaka 64, nilikuwa na umri kama miaka 5, lakini hakikufikia uzito huu. Tulikuwa tunasikia tu vimbunga sijui Filipini vinatokea huko, vinatokea wapi sijui Madagascar, lakini leo tumeshuhudia hakuna mtu ambaye amenyanyua mguu wake kutoka ndani kwa muda upepo ambao unavuma. Hii ni ishara kwamba tunakoelekea. Kwa maelezo ya kidini ukiangalia kwamba Mwenyezi Mungu anasema sanuri aya afala taqilun, sanuri aya afala tatafakarun, nitakuonesheni dalili na uwezo wangu mtazingatia, nitakuonesheni alama na dalili zangu mtakuwa wenye kufikiri. Sasa sisi hapa kwa hili kilichotokea tumeshazingatia, tunafikiri nini tufanyie au nini tufanye. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ulikuwa huo kwamba niungane na wenzangu kwamba tunastahili tupate mifereji ya kushusha maji pwani kwa kasi ya kijiji chetu kinajengwa. Mheshimiwa Mkuu umepita juu huko. Kule zamani kwa waishi watu kule. Labda miaka hiyo ya nyuma walikuwa watu wana kazi wanafuga ng'ombe huko ndio wanapata maziwa. Walikuwa waishi watu wote walikuwa huko pwani mwambao kwa ajili ya kuvua. Sasa hivi watu wamepanda mpaka juu. Lakini tusipofanyiwa miundombinu ya haraka, mipango madhubuti kama alivyosema mwenzangu, tutahama kutoka juu mpaka tutafikia hapa. Hapa ndio utaanza mji. Kwa hiyo mimi kero langu lilikuwa kama wenzangu, lakini nishukuru niseme man lam yashukuru kalili la yashukuru kasiri. Mtu ukiona hatosheki na kidogo na kingi hatatosheka nacho. Serikali tupo pamoja nayo. Asante sana.
Kawiwa kusema kwamba nianzie kwanza huku na niwaambieni tu, baada ya mkutano huu natamani nikauone huo mtaro, lakini vile vile kabla sijaondoka nione mtaro, si uko mbali, basi tutaenda kuona, lakini vile vile tuone hizo kingo za nyumba ambazo zinakwenda kumegeka megeka. Nataka tupite tuone kwa macho yetu. Baada ya kuona, tutawaagiza wataalamu, tutaunda timu ya wataalamu, akiwepo kuna mwakilishi wa meneja wa TANROADS mkoa yuko hapa Mafia, pamoja na TARURA.
Tutaunda hiyo timu ya wataalamu ambao itakuja hapa kuangalia tathmini, je, huo mtaro una wa mita ngapi utajengwa, kama ni kilomita ngapi, utagharimu shilingi ngapi, ili tukiandika andiko upate kwenda. Changamoto kama hiyo ilishai kutokea sehemu ambayo nilikuwepo awali kabisa, wakati naanza kazi mwanzoni kabisa, kazi ya UDC. Kuna mtaro fulani ulikuwa unapita sana kwenye nyumba za watu, karibuni mtaa mzima kama hivi nyumba ziliporomoka. Lakini tuliandika andiko tukapeleka Wizara ya Ujenzi kipindi kile, walituletea fedha na ule mtaro ulijengwa vizuri kabisa na mawe, na sasa hivi wale wananchi wanaishi vizuri kabisa. Kwa na imani na hapa napo tukiandaa andiko zuri na picha tukapata vizuri na hali ambayo ipo, na imani serikali yetu sikivu itatenga fedha kwa ajili ya kuja kujenga huo mtaro, lakini natamani kwanza tukauone.